Hapa ni hospitali jamani, watu watapata pressure, watadondoka, nini? Sasa simwende tu taratibu jamani.
Mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe amewatoa hofu wananchi juu ya picha mjongeo iliyosambaa mitandaoni ikimwonyesha muuguzi na askari wakivutana katika hospitali ya halmashauri ya Kibondo, huku ikidaiwa askari kuvamia chumba cha kujifungulia, jambo ambalo amesema sio kweli na likiwa na nia ovu ya kuichonganisha serikali na wananchi. Dr. Magembe ametoa ufafanuzi huo leo Septemba 2, 2025 katika ofisi za wizara zilizopo mji wa serikali ya Mtumba jijini Dodoma, ambapo amesema mama huyo alifika hospitalini hapo Agasti 28, 2025 na kupata huduma ya kujifungua kwa njia ya upasuaji siku hiyo hiyo majira ya saa 1 na dakika 40 usiku, na alipumzishwa tarehe 29 na tarehe 30 Agasti mwaka huu aliruhusiwa na anaendelea vizuri. Dr. Magembe amesema video hiyo ilisambaa ikiwa na maelezo kuwa muuguzi huyo alikuwa anamtoa mzazi kondo la nyuma, jambo ambalo sio kweli, kwani kondo la nyuma hutolewa kipindi cha kujifungua kwa njia ya kawaida au kwa njia ya upasuaji, na tukio hilo halikutokea katika chumba cha kujifungulia au cha upasuaji, bali ilikuwa ni wodini.
Taarifa ile inaonyesha kwamba muuguzi huyu alikuwa akimhudumia mama na imekwenda mbele na kusema kwamba alikuwa akitoa kondo la nyuma la mama. Kama tunavyofahamu wale ambao aidha tumeshazaa au tunafahamu chochote kuhusiana na uzazi, ni kwamba mama anapojifungua huwa kuna process inafuata ya kutoa kondo la nyuma. Sasa yule mama alifika hospitali ya halmashauri ya Kibondo tarehe 28 saa 12 jioni. Alipofikishwa pale hospitali alipatiwa huduma ya upasuaji, ambapo upasuaji huo ulifanyika saa 1 jioni na dakika 40, ambapo zoezi hilo lilikwenda vizuri na mama alitoka salama na mtoto akiwa yuko salama. Sasa nataka niweke wazi kitu kimoja. Kwanza, mama anapofanyiwa upasuaji kutoa mtoto, kwa maana ya kuchana hapa kwenye tumbo ili mtoto atoke, utoaji wa kondo la nyuma unapitia pale pale mtoto alipotolewa, pale alipochanwa mama. Utoaji wa kondo la nyuma haupitii ukeni kwa mama. Hilo nataka kwanza niliweke vizuri kabisa lieleweke. Kwa habari ya kwamba alikuwa anamtoa mama kondo la nyuma, sio kweli. Sio kweli. Na kwa wale wanawake ambao wameshawahi kujifungua, angalieni vizuri ile video. Pale sio labor ward. Kile ni chumba ambacho kina mama wanakaa baada ya kuwa wameshajifungua kwa upasuaji. Unaona? Anakwenda pale na tunamweka pale kwa mambo makubwa mawili: kufuatilia hali yake na kufuatilia hali ya mtoto. Na kama wote wanaendelea vizuri, basi wanafanya nini? Wanaruhusiwa. Na kama kutatokea mabadiliko yoyote, tunachukua hatua.